Sitaki kuridhika na mchezaji, mimi nataka niridhike na matokeo tu.
Matokeo.
Eh, hatujashinda, sijaridhika. Ya, nilikuwa nataka tushinde hii mechi na tulistahili kushinda, tulikuwa bora katika vipindi vyote viwili. Katika sehemu kubwa mchezo hatukushinda basi. Hakuna wa kumlaumu. Mpira umekuwa hivyo, lakini kuridhika hapana.
Kariakoo, I mean, Dar es Salaam Derby ya sasa hivi ama ya msimu huu, kwako unaweza ukaizungumziaje? Imekuwa na utofauti wa aina gani?
Katika engo ipi? Katika engo ipi?
Utofauti wa mechi ya leo na hizo dabi nyingine.
Of course hii tumedominate sana. Mara ya mwisho nadhani sisi kudominate game kama hii iliisha hivi sana sana bila bila, ilikuwa 2020, refari akiwa Elisasi alikataa penalty mbili na magoli mawili siku hiyo, na baada ya mechi akafungiwa miezi 6. Tudominate kama hii, so domination, lakini domination bila kugeuza domination kuwa matokeo sio kitu cha maana sana.
Huko mitandaoni lawama zimekuwa nyingi sana, watu wanalalamikia hawajaridhika na namna ambavyo refa amechezesha mechi hii. Kwa upande wako Zaka, umeliona hilo? Wengi wanasema mwamuzi alikuwa upande wa Azam, na huo ndio mjadala mkubwa kwa sasa hivi.
Mimi siwezi kusema hivyo wala sitaki kuingia kwenye masuala ya mwamuzi kwa sababu katika umri wangu wa utu uzima nimeona mengi sana.
Kama yapi?
Nimeona yani haya matukio ya hivyo nimeona mengi sana. Najua mechi ya timu inayopendelewa najua. Sijui watu wanataka nini. Yani kama wanasema refa alikuwa upande wa Azam, basi Baka asingemaliza hii mechi. Baka alikuwa anakula kadi nyekundu. Faisal kacheza faulo, yani mtu mmoja anacheza Faisal faulo tatu, nne, tano ana kadi. Sasa refa anakuwaje upande wa Azam? Refa ambaye yuko upande wa timu anakutoa kadi nyekundu. Wamecheza faulo nyingi sana za kuchezea Fei, yani Fei peke yake kacheza faulo nyingi sana na watu tofauti tofauti, lakini hamna hata mmoja aliyopata kadi.
Kwa maana hiyo umeridhishwa na maamuzi ya mwamuzi leo?
Mimi Hamna kitu ambacho nimeridhika nacho katika huu mchezo. Sijaridhika na matokeo, sijaridhika nini, eh.
Hujaridhika na chochote?
Mimi nilikuwa nataka tushinde tu na tulistahili kushinda.
Sawa. Kabla ya mchezo tumeona kuna picha zikitrend mitandaoni, inaonekana kama vile Young Africans wamegoma kuingia kwenye dressing room. Inasemekana kwamba kulikuwa kuna harufu kali, yani kama vile dawa zilinyunyuziwa mle kwenye dressing room. Hebu nataka niweke sawa hili.
Sasa hiyo siwaulize wao.
Hii ni mechi yenu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hilo swala la siwaulize wao. Sasa tuseme nini?
Kwa sababu nyie ndio wenye mechi.
Ehe, ukiwa na mechi unafanyaje?
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu huwa mnavisimamia nyie wenyewe,
Kama kufanya nini?
Kuweka sawa mazingira ya uwanja kuanzia dressing room.
Hiyo kitu hiyo mimi siwezi kusema kitu kwenyewe. Kwa sababu hata sisi kwetu kuna harufu kali na sio leo. Sisi harufu kali tumeziona tangu jana. Tangu jana na tumekamata watu jana.
Mlikamata watu.
Tumekamata watu wako dressing room kwetu sisi. Unafanya nini? Ah, nimetumwa ni hivi si nipulizia hii. Tumekamata kule jana.